Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislami wa allamana alqur'ana wa manna alaina bimuhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama duna al-umami al-madiya wal quruni as-salifa. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu anasema katika Suratun Nisa, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hakika mimi ni mwenye kumweka khalifa katika ardhi. Swali ambalo tunatakiwa kujiuliza, je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokaribia kufariki kutoka katika dunia hii, aliacha khalifa katika umma huu wa kuongoza umma wake, au aliuacha umma huu bila kuutangazia ni nani anayekuwa khalifa baada yake? Mtume anaweza kuacha umma huu kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kueneza ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akauacha pasina kuwainishia ni nani anayetakiwa kuwa khalifa baada yake, watu wamfate nani? Inaingia katika akili yako, kwa sababu inatakiwa tutumie al-aqlanatu diniya, yani dini lakini ambayo inatumia akili katika kufikiri mambo, katika kuwaza mambo, kwamba hili linawezekana au hili haliwezekani, katika kutumia mantiki, katika kutumia falsafa katika dini. Ni kweli kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliacha umma huu pasina kuainisha khalifa, na akaacha suala la kuainisha makhalifa wa umma huu kuwaongoza Waislamu liwe ni mikononi mwa Waislamu, ya kwamba wao ndo wachague watakayemuona anawafaa kuwaongoza ndo awaongoze. Swali muhimu sana. Jawabu lake ni Qur'ani tukufu ndani ya Suratun Nisa aya inayosema inni jailun fil ardhi khalifa, hakika mimi ndiye mwenye kumweka khalifa katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema khalifa katika ardhi awekwa na waumini, awekwa na Waislamu, la, bali amesema inni, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeainisha na anamwambia mtume wake kwamba mimi naona kazi niliyokupatia wewe wa kuiendeleza baada yako kama khalifa wako, kama wasii wako, kama walii wangu ni fulani. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo analibeba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura nyingine, sura anasema inni khaliqu basharan min tin, hakika mimi ni mwenye kumuumba mwanadamu kutoka katika udongo. Sasa hakuna mtu anayeweza kudai ya kwamba yeye jukumu la kumuumba mwanadamu kutoka katika udongo amepewa yeye, la, haya ni majukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa akili timamu inasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawezi kuuacha umma wake kamwe pasina kuwainishia ni nani awe ni khalifa baada yake, na ataainisha kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye atakayemwelekeza kwamba fulani na fulani ndio wanatakiwa kuwa makhalifa baada yako. Na Mtume aliifanya kazi hii, na hadithi ziko katika vitabu mbalimbali vya Ahlu Sunna wal Jamaa, katika vitabu mbalimbali vya Shia Ithna Asharia vinaelezea ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha kwamba baada yangu nani anatakiwa kuwa khalifa wenu, kuwa kiongozi wenu. Kwa hiyo na Mtume alichokisema ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kutoka mfukoni mwake au katika mawazo yake, kwa sababu Qur'ani inasema la yantiqu anil hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kupitia hawa ya nafsi yake, hatendi kupitia hawa ya nafsi yake, isipokuwa ni namna alivyoelekeza na Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia makhalifa 12 ambao tunatakiwa kushikamana nao, tunatakiwa kuwafuata. Wa kwanza wao akiwa ni Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam, na wa mwisho wao akiwa ni al-Imam al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hiyo insha Allah hili liko wazi ya kwamba ukhalifa ni jukumu la Allah, si jukumu la mwanadamu kumwainisha ni nani khalifa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwenye mapenzi makubwa na umma wake kuliko mtu yeyote yule. Tutizame khalifa wa kwanza, yeye alipokaribia kufariki alimuainisha khalifa wa pili ambaye ni Umar, na Umar alipokaribia kufariki alitengeneza kundi la watu sita kwamba katika watu sita atolewe khalifa wa kuongoza Waislamu, kwa maana wao waliujua umuhimu wa kuwepo khalifa. Sasa inakuwaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyeutengeneza umma huu aondoke pasina kuacha khalifa wa Waislamu, lakini hawa waone kuna umuhimu wote? Atakayesema ya kwamba wale wanateua makhalifa wanaona umuhimu wa kuteua khalifa, lakini mtume hakuona umuhimu huo, yeye atakuwa amemdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si mtume tu, bali utakuwa unamdhalilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba alimtuma mtume asiyetambua umuhimu wa kuwepo khalifa baada yake na akawainishia watu kabla ya kufariki kwake. Tunatambua sote kwa ujumla ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hii na alimuainisha khalifa baada yake, na makhalifa ni 12, si makhalifa wanne wala si makhalifa 100 na zaidi, bali ni makhalifa 12. Na alisema kiyama hakitasimama mpaka makhalifa hawa 12 wapite katika zama zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.